Karibu sana katika channel Richstar. Nadhani kila mtu alipokea hii email kutoka Google ikimwambia asahihishe taarifa zake za kodi, yani tax information, katika platform ya AdSense kuhusiana na jinsi anavyoingiza mapato. Inawezekana kwa YouTube au inawezekana kwa bloggers au mobile ads zile ambazo mtu anakuwa anazipata. So leo katika video hii nimetaka nielezee jinsi gani inamaanisha hii message, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza swali inakuwaje, ni nini na nifanye nini. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho video hii kwa sababu kuna mengi sana utajifunza. Okay, so hii email imetumwa kama wiki mbili tatu zilizopita na nadhani kuna wengine bado wanaendelea kuzipokea. So kama umeiona usiichukulie poa, ni email muhimu sana hasa kwa wewe content creator ambaye umekuwa ukitengeneza content na kuzi-upload katika mtandao wa YouTube, lakini pia hapo hapo ukigain kiasi fulani cha pesa kupitia YouTube pamoja na collaboration ya AdSense. So hii information inamaanisha nini? Iko hivi, wazungu ni wajanja sana. Unavyofanya kazi ukiwa umeajiriwa nje ya nchi, umeajiriwa na mataifa ya Ulaya, mara nyingi sana hawataki kiasi kikubwa cha pesa ambacho unagain kupitia nchi zao, basi moja kwa moja hicho kiasi uondoke nacho. Wanataka ukitumie pale pale, na wanajua wewe huwezi kuinvest pale. Kwa hiyo ndio maana wanaweka issue hizi za kodi, na kodi zinakuwa ni kubwa sana ukilinganisha na wazawa au wenyeji katika nchi hiyo husika. So hii mambo yapo katika mataifa mengi ya Ulaya, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Canada, iko hivyo. Mfano mzuri Uingereza, wachezaji mpira wanalipwa pesa nyingi sana, lakini pia wanakatwa kodi nyingi sana. Pesa inaendelea kuzunguka pale pale katika nchi au mji husika ambao anaufanyia kazi. Kwa hiyo katika system zote, madokta, wacheza mpira, malawyer wote hivi vitu vilikuwa vinawagusa. Isipokuwa tu kuna sehemu moja ambayo ilikuwa imesahaulika ambayo ni ya kwenye digital platform. Maana yake kama watu waliokuwa wanafanya biashara katika hizi platform nyingi za online walikuwa hawakatwi kodi, na hata kama anakatwa anakatwa kodi ndogo sana. So wameona mambo hayo, wameamua wabadilishe. Kwa platform nyingi sana zikaanza kubadilisha katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande wa YouTube mimi naona kama ilikuwa imechelewa kulifanya hili jambo, kwa sababu mimi ni content creator katika platform tofauti tofauti. Mfano kuna platform moja ambayo naitumia ku-upload graphics content zangu wenyewe toka mwaka jana nilipokea message kama hii, ambayo hiyo makao makuu ya hiyo platform iko nchini Spain. Niliona hiyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. So hivyo ndio jinsi ilivyo kwamba lazima ukatwe kodi ya ile pesa unayoipata. Ndio maana ya hii email. So sasa nini unatakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kwamba unabidi uingie kwenye AdSense, kwenye dashboard yako utaona hii notification kama hujafanya chochote. Ukiingia hapo utabidi ujieleze hatua kwa hatua, ujaze taarifa zako za kodi, na hasa hasa kitu ambacho wanaomba sana ni uweke pia na TIN namba yako. Na nadhani kwa Tanzania sasa hivi kila mtu kupata TIN namba sasa hivi ni rahisi, hata hizi za kawaida, kwa sababu ile ndo itaweza kudetect wewe upo katika category gani, kwa sababu haya mambo ya TIN ni yapo ki international. Wao wenyewe wanaangalia TIN yako ipo katika category gani na watakukata kodi kwa kiwango gani. So kwa mfano mtu upo TIN namba yako umesajili katika category labda entertainment na mambo ya media nini, watakukata kodi yao ni tofauti na mtu ambaye amesajili TIN namba yake labda kama charity organization. Kwa hiyo hivyo vitu unabidi uvijue, au person TIN number, hivyo vitu unabidi uvifahamu. Na wametoa deadline ni fupi, wameweka mpaka mwezi wa 5 iwe mwisho. Baada ya hapo wataanza kukatwa kodi. Kwa hiyo hakikisha unajaza taarifa zako, kwa sababu ukishajaza wao watakukata katikati ya kuanzia 8% mpaka 30% ya kodi hiyo ambayo kiasi ambacho umekipata sasa kodi yake. Na usipojaza wao watakuwa na kuchaji Normal ile ambayo ni asilimia 24. Kwa hiyo ni bora ukajaza, kwa sababu ukijaza kuna possibility wakakuchaji pesa asilimia ndogo zaidi kuliko kutakujaza. Mfano unaweza ukajaza wakawa wanakuchaji asilimia 10, na usipojaza wao watakuwa kila utakapotaka kutumiwa pesa yako watakuwa wanachukua asilimia 24 ambayo ni kwa ajili ya kodi ambayo inapelekwa katika serikali ya hiyo nchi ambayo ni Marekani. Kwa hiyo hakikisha kama hujajaza hakikisha umejaza. Kama hujui jinsi ya kujaza, tafuta mtu ambaye amekwishajaza akusaidie, tafuta mtu ambaye anaufahamu na masuala ya kodi akusaidie kujaza, kwa sababu unabidi ujaze taarifa ambazo ni sahihi ili baadaye isije kukuletea shida, kwa sababu watu wengi sana hasa kwenye masuala ya AdSense na mambo ambayo mtu anatakiwa asome kwa makini, tumekuwa tu unapiga tu next, unajaza vitu vya ajabu ajabu. Na hii nimegundua sana watu wanapojaza masuala ya AdSense, mtu anajaza tu taarifa sio sahihi, baadaye YouTube wakija kumuuliza, kwa mfano tujazie labda tupe address yako uliosajilia, mtu anakuwa hajui kwa sababu alikuwa anajaza tu ili mradi bwana, ngoja tuone mbeleni nini kitafuata. Kwa hiyo hakikisha unajaza taarifa zisizo sahihi. Na kwa habari mbaya au habari njema ni kwamba huu mfumo wa kukatwa kodi kwenye mtandao wa YouTube si kwamba utawagusa watu wote. Kuna ambao hawatoguswa, kuna ambao wataguswa na kuna ambao wataguswa zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo inategemea. Kwa mfano, mtu ambaye atapata views nyingi kutoka Marekani, manake ataguswa sana, kwa sababu wao wanakata kodi kwa zile views tu zenye matangazo kutoka katika nchi ya Marekani. Kinyume cha hapo hapana. Kwa mfano kama mimi asilimia kama 60 ya viewers wangu na issue za AdSense, pesa nyingi inakuwa collected kutoka Tanzania. Kwa hiyo mimi sitakuwa affected sana tofauti na watu wengine, japo mapato ndio yatapungua kwa sababu hizi issue za views zinategemea. Kuna mwaka, kuna mwezi mwingine watu wengi wataview video fulani ambayo inapendwa na watu kutoka Marekani, na nyingine mwezi unaofuata itapendwa na watu labda wanaotoka Kenya. Kwa hiyo inategemea, lakini kuna namna nyingine lazima itatu affect sisi. Kwa wale YouTubers ambao wako Marekani na watakaonyesha kwamba ni raia wa Marekani hawataguswa na hii issue, na kwa wale ambao ni wa Marekani lakini wanaishi labda nchi nyingine nao hawataguswa. Wanachotakiwa tu ni kujaza taarifa kuonyesha kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine ni raia wa Marekani au ana asili ya Marekani. Vitu kama hivyo vya kuzingatia pia unavyojaza. Kingine, kuna mataifa ambayo yapo kwenye tunaita double taxation. Wengine wanaua msamaha double taxation, kwa maana kuna mataifa ambayo yana ushirika fulani ambapo kodi huwa inashikwa upande mmoja tu kwa kutokana na makubaliano yao baina ya hizo nchi katika hata biashara. Kwa bahati mbaya Tanzania hatupo katika mfumo. Kwa hiyo kama kulimwa kodi, tutalimwa kodi pande zote. Utalimwa kodi Tanzania na utalimwa kodi upande wa Marekani. Kwa nchi nyingine, kwa East Africa nadhani kati ya Kenya au Uganda, wao nimeangalia kwenye listi pale, wao wapo katika mfumo. Kwa wao watakuwa wanalimwa upande mmoja tu, either Kenya au Marekani. Umeona? Lakini mara nyingi sana kwa sababu wale wenzetu wako mbali kimaendeleo, mara nyingi masuala ya kodi wanakuwa wanaachia tu nchi hizo za huko husika washike hivyo. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania lazima tulimwe kodi, manake tutazidi kufanyaje? Tutazidi kuminywa kile kipato ambacho tutakuwa tunakipata kitazidi kupungua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatupendi kuvisikia, lakini hatuna jinsi, kwa sababu ndo platform za wenyewe au wanaamua wanachotaka kufanya. Kingine ambacho nataka kuwekea msisitizo ni kwamba hakikisha umejaza kabla mwezi wa 5, kwa sababu baada hapo utakuwa unapigwa penalties na itakuwa sio vizuri kupigwa penalties, kwa sababu watakuwa tu wanakadiria tu bwana, tuchukue asilimia hiyo 24. Haijalishi ameingiza kiasi gani au haijalishi tungetakiwa tumkate kiasi gani. Na tunaposema asilimia 24, kwa mfano kama ukiingiza dola 100, wao watachukua dola 24, wao watachukua dola 76. Ndio jinsi masuala ya kodi yanavyofanya kazi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuendelea kuwa creative, kuwa mbunifu, ili uweze kuingiza kiasi kubwa zaidi cha pesa, ili swala zima la kidogo uchumi kuyumba Lisiku affect sana, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea. Mambo mengine ndio ni mapya, lakini tu itabidi tuzoee. Niseme tu asante sana kwa kuangalia video hii, na natumaini nitakuwa nimelijibu swali vizuri kwa wote ambao mmekuwa mkiniuliza hili swali. Usisahau kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.